Ndugu wanahabari, lakini pia wazee, secretariat ya wazee wadau wa maendeleo mkoa wa Mbeya. Kwanza nitoe shukrani kwa kutupokea na kutusikiliza. Tunatambua kwamba hawa ni wazee wetu kama ambavyo nianzie pale ambapo ameishia, hadithi inaendelea. Niite hadithi kwa sababu alianza mwandamizi Senior Mwabukusi kulifafanua na kuliweka bayana kwa umma na mpaka tulipofika. Jana tulimsikia waziri mkuu akilizungumzia swala ambalo tayari tumelipeleka mahakamani, akizungumza juu ya hatua ambazo za kuwataka wananchi watoe maoni kwa jambo ambalo tayari lilikwisha pita bungeni, anaomba ushawishi, akiomba ushawishi kutaka kuungwa mkono kwa hili jambo, akizungumza Dar es Salaam na watu mbalimbali na akizungumza public kwamba kuna upotoshaji, na bila kutaja majina, watu ambao tumekuwa mstari wa mbele kupinga sakata la bandari au kutwaliwa kwa bandari zetu za Tanzania na kuzihamishia umiliki kwa DP World ya Dubai, ni sisi tumekuwa mstari wa mbele. Kwa amekwenda naye amezungumza na watu mbalimbali wa tasnia mbalimbali kwamba kumekuwa na upotoshaji. Na sisi kama sehemu ya Watanzania tuliomsikia, kwa sababu ni mtu tunayemheshimu, ni waziri mkuu wetu na hatutaki kumkosea heshima, na sisi tumekuja leo kuomba audience kwa wazee wetu ili tuwaeleze ukweli juu ya hili jambo uko wapi, kwa sababu ili sakata la bandari serikali inasema tunawapotosha wananchi au sisi tunapinga uwekezaji, jambo ambalo sio kweli. Sisi tunapinga mkataba na mchakato jinsi ulivyopita mpaka huu mkataba ukaenda kuridhiwa bungeni. Sasa tulikuwa tunazungumza na wazee wetu, na moja kati ya mambo tuliyoyazungumza na wazee wetu ni athari za huu mkataba, lakini pia tumezungumza umuhimu wa nafasi yao kusimama na kuweza kusaidia kuielimisha jamii juu ya huu mkataba baada ya sisi kutoa elimu juu yao na kutoa elimu kwao juu ya huu mkataba. Lakini kisheria hii swala liko mahakamani, na moja kati ya wanaoshtakiwa ni Wizara ya Miundombinu, waziri pamoja na katibu. Nilitegemea kisheria ya kwamba kama waziri mkuu ili jambo tayari liko mahakamani, hayo anayoyazungumza majukwaani ni mambo ambayo ni ya kiushahidi, ni mambo ambayo ni ya kiushahidi. Kwa kuwa serikali imepelekwa mahakamani na yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali bungeni, basi namtegemea kama anajua kabisa kila anachozungumza ni cha kweli na taratibu za kisheria zilifuatwa, basi ni wakati mwafaka sasa. Nilikuwa tunazungumza na wazee, ni wakati mwafaka wa hayo anayoyazungumza, kwa sababu chombo pekee kwa mujibu wa sheria kilichoundwa kwa ajili ya kutafsiri sheria katika mamlaka ya nchi yetu ni mahakama. Basi hayo anayoyazungumza kwenye adhira ya Watanzania ni busara akayaweka kwenye kiapo, akaenda akazungumza na mawakili wa serikali, na yeye akaapa kiapo chake, akaja akatoa ushahidi mahakamani, akawa ni sehemu ya mashahidi mahakamani akitetea kile walichokifanya. Lakini sio kutumia nafasi hii ambayo kwa wakati mmoja nasema wananchi wawe huru kutoa maoni yao, wananchi wawe huru kutoa mapendekezo yao, alafu wakati huo huo tayari ameishaonyesha kwamba yeye yuko upande gani wa hili swala, kwa kuwa tayari yuko upande, ameshachagua upande, yuko upande wa kuuzwa kwa bandari, anasapoti kuuzwa kwa bandari. Ni vema ukweli anaojua juu ya mchakato na namna ambavyo hili jambo limeratibiwa la kuziuza bandari zetu angeutoa mahakamani, lakini sio kwenye hadhira. Vinginevyo anataka kulipeleka hili jambo kisiasa, na sisi tumekuja kwa wazee wetu kwa sababu moja kati ya watu walioshiriki tunaomlaumu ni bunge, na kwa bahati nzuri mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini ni spika wa bunge na ndiye aliliongoza bunge mpaka tumefika hapa tulipofika na bandari zetu kwenda kuwekwa mikononi mwa DP World ya Dubai. Basi tumewaomba wazee ili wasituhukumu upande mmoja kama waziri mkuu anavyohukumu upande mmoja bila kusikiliza upande mwingine. Basi na wao wazee wetu hawa wamuite naye mbunge, wamuoji na wamuulize juu ya haya tunayoyalalamikia, juu ya haya yaliyotokea bungeni aliyoyasimamia yeye mwenyewe, kama yana ukweli au hayana ukweli. Na pia awaeleze, tumewaomba wazee wetu wamweleze huyu dada yetu kwamba kwa haya tunayomlalamikia kama mtoto wa Mbeya, je, walimtuma kwenda kushiriki kuziuza bandari za Tanzania? Mnapozungumza bandari za Tanzania, sisi Mbeya ni wahanga wa kwanza. Tuna Ziwa Nyasa, tuna dry port iko hapa Tazara. Vyote hivyo vinahusika. Kwa hiyo je, au wazee wa Mbeya aliwashirikisha au wadau wananchi wa Mbeya aliwashirikisha? Hili ndilo ambalo ilikuwa concern yetu. Hii ndio ilikuwa hoja yetu mbele ya wazee. Lakini tunajua hii ni vita. Mimi sijapata kitisho cha aina yoyote, niwe mkweli katika Mungu. Lakini nimesikia vitisho dhidi ya mwandamizi wangu hapa Boniface Mwabukusi, lakini nimesikia vitisho dhidi ya mwandamizi mwingine, rais wetu mstaafu wa TLS Rugemeleza Nshala. Nimesikia vitisho dhidi yake na akisema, na hatuwezi kupuzia. Kwa tulikuwa tunawashirikisha wazee wetu kwamba watambue kwamba sisi tupo hapa tunapigania hili jambo, tunapigania swala la hizi bandari zisije zikaenda mikononi mwa DP World, mwa Dubai, lakini wenzetu wameanza kutishwa. Lakini tulikuwa tunataka tuwape msimamo pia kwamba haya tunayoyafanya tunayafanya tukiwa kwenye dhamira njema, tunayafanya tukiwa kwenye nia njema, kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Binafsi mwandamizi ameshasema mara nyingi, tupo tayari kuipigania hatima ya hizi bandari mpaka pale ambapo umma utakuja kuelewa kwamba ni halali hilo jambo hizi bandari kwenda kwenye falme za Kiarabu, kwenda DP World au the Emirates of Dubai au la. Lakini pia kuna maeneo ya msingi sana tulikuwa tunajaribu kuwaeleza wazee wetu, na kwa taarifa hii na wazee wengine na wananchi wengine, Watanzania wengine wanaweza wakajua. Tufahamu kwamba Dubai sio nchi, haina mamlaka ya kuingia kwenye mikataba ya kimataifa. Tuna Montevideo Convention inatambua mikataba kwa namna ya nchi moja na nchi nyingine kuingia, nchi huru kuingia, sovereign states kuingia kwenye mikataba ya kimataifa. Lakini sisi cha kujiuliza ni kwamba imekuwaje nchi ambayo sio nchi kamili ikaingia kwenye mkataba wa kimataifa? Na kumekuwa na upotoshwaji ambao nataka ninamuomba waziri mkuu asijishushie heshima yake. Tena waandishi wa habari, mna tabia ya kukata vipande vya maneno. Asijishushie heshima yake. Haya anayoyaongea wangekuwa anaongea vijana wake walioko serikalini, kwa sababu kama anaandaliwa na vijana wake walio kwenye ofisi yake, Basi wanampotosha. Ninasema wanampotosha kwa sababu yeye anazungumzia kwamba kuna makubaliano tu, kuna mambo yataboreshwa, kuna mambo mengine yataboreshwa kwenye mikataba itakayofuata. Mambo anayozungumza yataboreshwa, hiyo mikataba naita HIGA, Host Government Agreements, hiyo itakuwa ni siri, hakuna mtu atakayekuwa anaweza kuihoji. Soma ibara ya 10 ya IGA ya huu mkataba tunaoulalamikia, yataboreshwa katika mazingira gani? Lakini pili, ibara ya 63(3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipa bunge mamlaka ya kuratify, kuridhia mikataba ya kimataifa. Na kama huu haukuwa mkataba wa kimataifa, uliingia bungeni kufanya nini? Walienda kufanya kitu gani? Ni swali ambalo waziri mkuu hapaswi kujibu yeye, wajibu wanasheria kwenye ofisi yake, wajibu wanasheria ndani ya serikali. Lakini vinginevyo atakuwa anajichafua. Na tukumbuke, kuna kwa mara kwa mara imetokea waziri mkuu anatoa taarifa ambazo kesho zinakuwa sio za kweli, zinakuwa zimepotoka. Naomba waandishi wa habari hizi taarifa ziende kama zinavyotakiwa kwenda. Tunasema hivi, kulikuwa na kipindi, hatutaki kukumbuka ya nyuma, kuna kipindi cha sakata la hayati Magufuli, anatoa taarifa hizi, mambo yaliyotokea sio yaliyokuwa anayazungumza kabla, kwa kumshauri tu, ili jambo kabla hajaanza kuwajibika yeye, kwa sababu analipeleka kisiasa. Sisi tumekwenda mahakamani, yeye ameanza kupeleka kisiasa. Kama anataka kulizungumzia kisiasa, basi awe tayari kwa matokeo yatakayoweza kuja kutokea kisiasa juu yake. Asije akajikuta hayo anayoyaongea yakaja kuwa ni ya uongo, sijui atauambia nini umma wa Tanzania pale ambapo ukweli utakapokuja kujulikana. Lakini pia tumshauri anapokwenda kuzungumza juu ya hili swala la DP World, kwa sababu hoja iliyopo ni mkataba, basi awe anajitahidi, awe anazungumza katika kila anachokizungumza, awe ana backing, ana support ya kifungu cha mkataba ambacho anakitetea, kwa sababu anazungumza lakini hataji kifungu hata kimoja. Lakini nikiwa namalizia, nakumbuka Mheshimiwa Rais aliwahi kulalamika akasema, na hii clip imekuwa inatembea na mimi nilimsikiliza live akisema kwamba tunaiuza nchi yetu wenyewe, kuna vifungu vinawekwa kwenye mikataba mpaka unaanza kujiuliza hiki kifungu kiliwekwaje. Ni wakati mwafaka sasa wa timu ya wataalamu ya serikali ikamsaidia waziri mkuu, ikaisaidia serikali kwenda kwa umma na kufafanua kifungu kimoja badala ya kingine, alafu waone kama wananchi waliridhia, walikubali hicho kitu kikapitishwa. Lakini pia ili swala la analolizunguka nalo kwa sasa la kutaka kukusanya maoni kwa wananchi, ili jambo lilitakiwa lifanyike kabla mkataba hujaingia bungeni, kabla hujaridhiwa. Lakini linakuja umeridhia, alafu baadaye ndio unaanza kutaka maoni ya wananchi. Kama ulikuwa unaona kuna haja ya maoni ya wananchi, basi hayo mambo yangefanyika kabla. Na mbaya zaidi na kibaya zaidi ambacho tunakiona ni hatari kwenye huu mjadala unaoendelea, watu walio kwenye mamlaka, walio chini yake, tunapokutana nao kwenye makorido ya ofisi zao wanalaumu kwamba huu mkataba tumeingia mkenge. Watu watumishi wa serikali ambao walitakiwa wawe mstari wa mbele kutetea hadharani, wakiwa kwenye makorido, kwenye maofisi yao, wanasema hapa tumepigwa. Sasa hizi taarifa ambazo anapeana kwenye makorido unaongea kingine, kwenye Majukwaa unaongea jambo jengine, na maskini ya Mungu wananchi wanapiga tu nini? Makofi. Ni jambo ambalo ni hatari ndani ya nchi yetu. Inatakiwa kila namna, kwa kila namna, kila Mtanzania aangalie namna ambayo anaweza kaonyesha hisia zake kulikataa hili jambo. Mimi kama wakili ambaye ni mmoja kati ya waendesha kesi, prosecutors kwenye hii kesi kwa niaba ya wananchi, sijafurahishwa na waziri mkuu kuanza kupreempt, kuanza kutangulia kwa nafasi yake kama waziri mkuu. Hakupaswa kuanza kulijadili tena hili jambo kwa namna anavyolijadili, kwa kuwa tayari tunaendelea nalo mahakamani. Hii anatoa kitisho mbele ya vyombo vya kutoa nini maamuzi, kwa sababu ni mtu mwenye ushawishi mkubwa ndani ya mifumo ya uteuzi kwenye serikali yetu. Lakini nimalizie kwa kusema hivi. Sasa ninakumbuka ni kwa nini Rostam Aziz huyu katika interview zake, katika mahojiano yake na vyombo vya habari amesikika akisema mahakama ya Kisutu, akisikika akisema mahakama ya Kisutu ni mahakama gani mtu anaweza kuwekeza fedha nyingi pale, akawekeza fedha nyingi ambapo kesho atapelekwa mahakamani, alafu mtu anakaa Ikulu, anakaa serikalini, mtu yeyote wa serikali anapiga simu anasema huyo usimpe ushindi, huyo amua hivyo. Kulinda uhuru wa nchi yetu, ana namna ambavyo anatakiwa kuisaidia serikali. Kwa nini nasema hivi? Ninaliunganisha hili kwa sababu kwenye mkataba huu unataka utatuzi wa migogoro ukafanyike nje yani ya Tanzania na ukafanyike South Africa, Afrika Kusini, na sheria zitakazotumika ni sheria za Uingereza. Na unaposema sheria za Uingereza, manake jambo ambalo tutakuwa tunajadili na kutatua mgogoro juu ya hatima ya usalama wa nchi yetu, uhuru wa nchi yetu, rasilimali za nchi yetu, rasilimali za hao wakulima na wafanyakazi wanyonge hawa wafugaji, basi zitakuwa zinaenda kutatuliwa Afrika ya Kusini. Hii inamaanisha kwamba hii Rostam Aziz aliyokuwa anaisema ni cover, alikuwa anatafuta kauli ya kutetea huu mkataba. Na tukijioji sana, tukiendelea kupekenyua sana, tukichunguza sana, tutakuta Rostam Aziz yuko nyuma ya ili jambo la DP World. Vinginevyo tukienda naye taratibu polepole kwa kauli ya kwamba ulimi uliteleza, ndicho alichomaanisha. Kwa pale alipo anashangilia ya kwamba mkataba wa dili lake limepita, kwa sababu ana maslahi kwenye hili jambo la DP World na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini alitanguliza hiyo kauli ili watu waondoe imani na mahakama za Tanzania. Mimi kama afisa wa mahakama bado nina imani na mahakama zetu. Bado nina imani na mahakama zetu, ndio maana tumepeleka jambo mahakamani. Tunajua tutapata tafsiri sahihi, whether itakuwa in our favor, whether in the favor of the government, lakini tuna imani kwamba mahakama ndio chombo sahihi cha kuweza kufanya hili jambo. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, nipende tu kuwashukuru wazee wetu ambao wametukaribisha na tumechukua muda wao, wametusikiliza. Kwa sehemu tunaweza tukasema kwamba tumefanya lile ambalo tulitakiwa kulifanya kwa ajili ya nchi. Asante.